Mtazamaji wa Kasomo TV, hapa ni Ubungo Riverside ambapo tayari kumekuwa na changamoto ya moto ambao umewaka kwenye moja kati ya karakana ambazo inazalisha furniture, na moto huo chanzo chake inasadikika ni shoti ya umeme ambayo imetokea hapa Riverside. Kama unavyoona idadi kubwa ya watu wakiwa wamesogea katika eneo hili kushuhudia kile kinachotokea. Ni asubuhi ya leo majira ya saa 4 ambapo shoti hiyo imetokea, na asilimia kubwa ya vitu ambavyo vilikuwepo katika karakana hiyo vikiwa vimeungua. Lakini pia jeshi la zimamoto na uokoaji wao tayari wamekwisha kuwasili eneo hili kuhakikisha wananusuru vile ambavyo vimesalia, lakini ikiwepo pia kuhakikisha moto huu hausambai katika nyumba za jirani na kuweza kusababisha hatari zaidi, pamoja na kusababisha uharibifu wa mali nyingine ambazo pengine ziko salama. Tunaendelea kukutaarifu kile ambacho kitakuwa kikiendelea maeneo ya hapa Ubungo Riverside, na tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio ambalo limetokea mahali hapa, na pia tutakuwa na wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wenye mamlaka kuweza kutuambia pengine chanzo ilikuwa ni nini, nini kimefanyika kuhakikisha wamenusuru vile ambavyo vimesalia, lakini baadaye pengine kuweza kupata taarifa ya tathmini ya kile ambacho kimeharibika, kumekuwa na uharibifu wa mali kiasi gani, na pengine kama kutakuwa na aina yoyote ya majeraha ambayo watu waliokuwa katika eneo hili wamepata. Nikusii tu uendelee kuwa karibu na Kasomo TV, tutaendelea kukujuza hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea hapa Ubungo Riverside. Nisimame kwa huku niwe naona unachoshoot. Unaonekana kweli kule. Ni Kasomo? Kwa tayari niambie. Fresh. Mtazamaji wa Kasomo TV, hapa ni Ubungo Riverside ambapo tayari kumekuwa na changamoto ya moto ambao umewaka kwenye moja kati ya karakana ambazo inazalisha furniture, na moto huo chanzo chake inasadikika ni shoti ya umeme ambayo imetokea hapa Riverside. Kama unavyoona idadi kubwa ya watu wakiwa wamesogea katika eneo hili kushuhudia kile kinachotokea. Ni asubuhi ya leo majira ya saa 4 ambapo shoti hiyo imetokea, na asilimia kubwa ya vitu ambavyo vilikuwepo katika karakana hiyo vikiwa vimeungua. Lakini pia jeshi la zimamoto na uokoaji wao tayari wamekwisha kuwasili eneo hili kuhakikisha wananusuru vile ambavyo vimesalia, lakini ikiwepo pia kuhakikisha moto huu hausambai katika nyumba za jirani na kuweza kusababisha hatari zaidi, pamoja na kusababisha uharibifu wa mali nyingine ambazo pengine ziko salama. Tunaendelea kukutaarifu kile ambacho kitakuwa kikiendelea maeneo ya hapa Ubungo Riverside, na tutapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio ambalo limetokea mahali hapa, na pia tutakuwa na wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wenye mamlaka kuweza kutuambia pengine chanzo ilikuwa ni nini, nini kimefanyika kuhakikisha wamenusuru vile ambavyo vimesalia, lakini baadaye pengine kuweza kupata taarifa ya tathmini ya kile ambacho kimeharibika, kumekuwa na uharibifu wa mali kiasi gani, na pengine kama kutakuwa na aina yoyote ya majeraha ambayo watu waliokuwa katika eneo hili wamepata. Nikusii tu uendelee kuwa karibu na Kasomo TV, tutaendelea kukujuza hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea hapa Ubungo Riverside.